Kwanza wa hatua ya makundi. Kinachoumiza kichwa kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans ni kupoteza mchezo wa tatu mfululizo. Robo finali kwenye Confederation tulipoteza mchezo wa kwanza na still tukaenda mpaka fainali. Kwa ishu kubwa sio kupoteza mchezo wa kwanza, ishu kubwa kwenye vichwa vya wanayanga ni kupoteza mchezo mitatu mfululizo. Sasa nini neno langu kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans? Tupo katika baya, tupo katika kipindi ambaye alifikiria au alitamani kuwepo, lakini hapa ndiko tunakumbushwa haya ndiyo maisha ya mchezo. Ziko nyakati bora zaidi kwenye taasisi na zitakuja nyakati ngumu kama hizi kwenye taasisi. Kubwa tunataka tujifunze hapa ni namna gani tunatakiwa tuonyeshe ukomavu wetu na uimara wetu. Tumekuwa kwenye kipindi kigumu kwenye mechi ya kwanza, tumekuwa kwenye kipindi kigumu kwenye mchezo wa pili na mchezo wa tatu pia leo kipindi kigumu. Kwa hiyo tuendelee kuonyesha uimara wetu, ukomavu wetu, tuipambanie Yanga yetu inshallah, kwa sababu focus ikiyumba hapa tunaweza kupoteza kabisa. Jumamosi kuna mchezo mwingine mgumu wa ungane kwa pamoja tukaucheze huo mchezo. Tukishinda huo, maana yake focus ya ligi inarudi vizuri, alafu tunakwenda Algeria na nguvu kubwa tukijiandaa na mchezo wa pili wa hatua ya makundi.
Umekuwepo chumbani, wanazungumzaje, wanasema nini?
Technical bench kwanza ni kwa ambacho kimetokea hakitakiwi kuishi kwenye akili zetu, lakini namba mbili ni kujipanga, kila mmoja kwa nafasi yake afanye tathmini yake binafsi, tufanye tathmini ya timu, alafu tuangalie hatua yetu ya mbele inakwendaje. Mimi naendelea kuwakumbusha mashabiki wa Young Africans, kama ambaye unaumia ndivyo anavyoumia mchezaji wetu, ndivyo anavyoumia kocha wetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja.